Mtazamaji wa Kaskazini Mix, hivi unajua ni kitu gani ambacho Diamond Platinumz amekifanya baada ya Rayvanny kuposti nyumba yake? Endelea kubaki na Kaskazini Mix, tuendelee kupa update zote ambazo zimetokea. Bana, juzi kati bana, Rayvanny ni moja kati ya wasanii ambao wameweza kuanza kuonyesha mafanikio ambayo wanayapata kupitia kazi ambayo anaifanya. Rayvanny ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya mziki mzuri sana wa mziki wa Bongo Flava, lakini pia Rayvanny ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya ngoma kali, msanii ambaye pia anakubalika na watu wengi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, kwa sababu tushaweza kuona pia vitu ambavyo anavifanya. Lakini pia Rayvanny ni moja kati ya watu ambao shafanya show nyingi sana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania pia. So tunahisi kabisa kwamba mafanikio haya ambayo Rayvanny ameanza kutuonyesha ni yale yale ambayo anapata kupitia kazi ambayo anaifanya, kazi ya muziki. Kazi yako usidharau. Siku zote ukiendelea kukomaa na kazi yako, tuna siku itakupa mafanikio kama jinsi ambavyo Rayvanny ameanza kutuonyesha mafanikio ambayo ameanza kuyapata. Rayvanny bana ameposti nyumba yake ambayo yeye mwenyewe anaimiliki sasa hivi Rayvanny. Lakini pia baada ya Rayvanny kuposti nyumba yake, bosi wake Simba Diamond Platinumz pia ni moja kati ya watu ambao wameweza kuandika maneno fulani kuhusiana na hicho ambacho kimeweza kutokea kwa Rayvanny, yani mafanikio ambayo Rayvanny ameyapata. Diamond Platinumz pia ni moja kati ya watu ambao wameweza kuzungumza kitu kuhusiana na kile ambacho pia kimetokea, au vipi? Unajua ni kitu gani ambacho Diamond amekizungumza? Basi niko hapo kwa ajili ya kuweza kuchapia kile ambacho amekizungumza Diamond Platinumz kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platinumz bana, ameweza kuandika maneno haya ambayo nakwenda kukusomea sasa hivi, au sio? Diamond Platinumz ameandika kwamba inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki Vanny Boy, nidhamu, ubunifu, kujituma, kusali, upendo na kuheshimu kila mtu ndiyo nguzo kuu kwenye mafanikio ya kudumu. Umeona bana, alafu akaweza kumtag Rayvanny. Bana, hicho ndicho ambacho Diamond Platinumz aliweza kukiandika baada ya kuposti nyumba ya Rayvanny mpya kabisa. Bunge moja la nyumba mwanangu nimeliona, alafu ukiangalia hapo ndani yani kama Ulaya vile, kumbe ni Dar es Salaam hapa hapa, au vipi bana? Lakini vile vile pia kumbuka kwamba Diamond Platinumz ni moja kati ya wasanii ambao amefanya mafanikio makubwa sana kwa Rayvanny, kwa sababu Rayvanny bila Diamond Platinumz sidhani kama mafanikio haya ambayo yuko nayo sasa hivi angekuwa anaweza kuyatambia, au vipi eh? Hicho ndo kitu cha msingi ambacho tunaona fresh kukuelezea wewe Mtanzania ambaye unaitazama Kaskazini Mix, au vipi bana? Usisepe mwanangu, lakini pia usisahau kucomment kwa sababu comment yako pia ni ya muhimu sana kupitia Kaskazini Mix, na nishakwambia kwamba zile comment muhimu ambazo zinaeleweka, zile ambazo zinasomeka ndio ambazo tutakuja kuzisoma kupitia update nyingine ambayo itakuwa inatokea hapa Kaskazini Mix. Endelea kukaa na sisi kupitia YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kutembelea kwenye social network nyingine kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia jina hilo la Kaskazini Mix. Triple D President babake na Karen niko hapa kila siku kuhakikisha kwamba unakula kile ambacho kinafaa kula, usile kitu ambacho hakifai kula. Utaumia wewe, au sio? Usisepe.